Naomba nitumie fursa hii, ndugu zangu wa Igura, viongozi wenzangu na wananchi mlioko hapa, kusema kwamba nitafanya kikao na wahandisi wa mamlaka hizi za maji ambao wanasimamia mamlaka za maji katika eneo hili la Korogwe. Lakini kabla ya hicho kikao, kama kuna changamoto yoyote ambayo iko ndani ya uwezo wa mamlaka, wawe wamezitatua. Tukikutana kwenye kikao, sitapenda kiwe kikao cha kupokea bla bla. Nitapenda kiwe kikao cha kutoa taarifa ya hatua mbalimbali zilizochukuliwa na hizi mamlaka katika kutatua changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama na kwa wakati kwa wananchi wote wa wilaya yetu ya Korogwe. Mmepewa uzuri, nyinyi ni mainjinia, mna watumishi kwenye ofisi zenu, mna weledi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewasomesha, mmepata vyeti halali, mmeaminiwa kutumikia hizi nafasi, na sisi tumetumwa hata tu kwa utashi, kwa utu tu na ubinadamu. Tukiwa kwenye hizi nafasi ni lazima tuwe ni watu wa kutaka kuleta mabadiliko. Tukiwa kwenye hizi nafasi tusiwe sehemu ya kuongeza changamoto ama kukwamisha wananchi kupata huduma wanazostahili kuzipata. Sasa nitatoa hoja kidogo hapa ili siku tunakutana, sitaki historia, utangulizi, ilikuwa hivi ikaenda vile, ili hali serikali inafanya uwekezaji mkubwa sana kwenye sekta ya maji. Kwa hiyo kikao hiko, katibu tawala, tutapanga siku, tawaita mainjinia, itakuwa ni kikao cha kupokea hatua mbalimbali zilizochukuliwa kutatua changamoto, na sio kusema mkuu kuna changamoto hii, sijui chujio limefanya hivi maji. Umefanya nini kwa nafasi yako kutatua hiyo changamoto na kuhakikisha wananchi wanapata huduma kwa wakati? Maji bila maji ni uongo, hatuwezi kwenda. Kuna sekta tutazichezea, lakini kuna sekta hatupaswi kuzichezea, na sekta mojawapo ni sekta ya maji. Sasa nikasema ndugu zangu wa Igura, nitumie jukwaa hili kuyasema haya ili ndugu zangu na wao wakae katika mkao ule wa kujipanga, ili kama kuna sehemu tulikuwa tunalegalega tukaze zaidi. Mimi nitafurahi kuona wana Mombo na wana Korogwe wanafurahia uwepo wa serikali yao, uwepo wa watumishi ambao wanawatumikia kwa asilimia 100 na zaidi katika kuwasaidia. Na najua hapa nina viongozi wenzangu, Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo, natambua uwepo wenu, nashukuru sana, tumeshiriki wote katika kikao hiki. Najua kuna viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ninaamini haya ndiyo yale pia ambayo nyinyi mngependa tuyafanye kwa ajili ya wananchi.